Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA Rayvanny. Bado anazidi kuonesha kwamba bwana yeye na Rayvanny kiukweli wanapendana sana. Bado anazidi kuthibitishia ulimwengu kwamba bwana Rayvanny inawezekana huu mwaka usiishe FAHYMA tayari akawa ameshawekwa ndani ile official kabisa, kwa sababu asivyo anaishi kama wapenzi. Bado Rayvanny hajamuoa, kwa maana yake huu mwaka unaweza usiishe Rayvanny akamuoa kabisa FAHYMA. Na sasa hivi tumekwisha kuona wageni mbalimbali wanatembelea pale nyumbani kwa FAHYMA na Rayvanny. Tumeona juzi mamake Rayvanny aliweza kuja na akawa anaonekana ana furaha sana kumkuta FAHYMA yuko pale. Mamake na Rayvanny akaonekana ni anampenda sana pia FAHYMA na nini, unajua zile. Lakini pia baada ya mamake Rayvanny kuwa ameondoka, mamake FAHYMA pia naye akaweza kuja. Siku ya jana niweza kuwapatia video mbalimbali ambazo zinaonyesha mamake FAHYMA akiwa pale nyumbani kwa FAHYMA na Rayvanny. Kwa hiyo maanake unaweza kuona mpishano huu wa wazazi, maanake kuna kitu baina yao. Kuna kitu ambacho labda wanakipanga au kinapangwa kwamba bwana hawa watoto sasa tufanye namna waweze kuingia katika ndoa, wale familia yao katika misingi ambayo ni safi. Mwijaku anasema kwamba Rayvanny weka ndani huyo mtoto bwana, anasio kuendekeza kuzini, kwa sababu kuzini hakuna issue. Mweke ndani uweze kumheshimisha, lakini pia uweze kuishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu ambao anataka kwamba bwana na mwenende huko duniani mkaoane na kuzaliana na sio kuishi kimapenzi mapenzi. Sasa hapa tuko bwana na FAHYMA ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat picha mbalimbali za Rayvanny, alafu akiwa anacheza pia nyimbo za Rayvanny. Ameweza kuposti nyimbo za Rayvanny, lakini pia picha mbalimbali kaweza kuziposti. Alafu kwenye zile picha anaandika roho yangu mimi hashtag my life, kwamba bwana Rayvanny ndo roho yake. Rayvanny ndo roho yake. Manake inawezekana kabisa kwamba bwana bila Rayvanny huenda FAHYMA asione umuhimu wa kuishi hapa duniani. Unajua zile mapenzi bwana ni hatari. Huenda bila Rayvanny asione umuhimu wa kuishi. Anasema roho yangu mimi hapa, hashtag my life, roho yangu mimi hapa, hashtag my life. Jamani, hebu tuangalie hizo video mbalimbali pamoja na picha mbalimbali ambazo FAHYMA kaweza kuziposti kwenye Snapchat yake huko.
Mama umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha, oh. Baby waonyeshe cheko cheko, wape mideko deko, we mzuri, filter na makeup waachie wao. Ooh, baby umenifungulia dunia ya mapimo, umelainika, umeumbika, acheni kumwagia sifa. Waruke sarakasi na mateke zuri wako hawatofika. Mama umejazisha mikate ya kumiminisha, oh. Baby waonyeshe cheko cheko, wape mideko deko, we mzuri, filter na makeup waachie wao. Ooh, baby umenifungulia dunia ya
Navyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi mpaka nife na yeye. Anavyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi.
Mwambieni ila yeye, mwambieni Taje jina anajijua, kiboko yangu anajijua.
Navyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi mpaka nife na yeye. Anavyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi.
Mwambieni bila yeye, mwambieni bila yeye. Ati simtaji jina anajijua, kiboko yangu anajijua.
Navyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi mpaka nife na yeye. Anavyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi.
Mwambieni bila yeye, mwambieni bila yeye. Ati simtaji jina anajijua, kiboko yangu anajijua.